Na kukaribisha mpenzi mtazamaji, hii ni Ongea na Sauda. Ongea na Sauda huwa inapita katika sekta tofauti tofauti, ili mradi wewe mpenzi mtazamaji tuweze kukulisha kile kitu ambacho kitu halisi kabisa, mwisho wa siku uweze kupata elimu na vile vile uweze kuburudika. Tunatazama watu mbalimbali ambao wana kitu fulani kwa jamii. Kaamini kabisa katika lisaa zima ama dakika 45 ambazo utakaa na kutazama kipindi hiki, utaweza kupata vitu vingi sana kwa mgeni husika. Kama ilivyo ada, kama tunavyojua sasa hivi sanaa imekuwa haswa kwa uigizaji pia na ya muziki. Lakini sanaa hizi basi haziwezi kukua tu zenyewe, haziwezi kujiendesha zenyewe bila kupita kwa walezi husika. Na kwa siku ya leo tunaiongelea sanaa ya uigizaji. Sanaa ya uigizaji hakika pia nayo imekuwa sana. Kwa sasa kila nyumba lazima utakuta msanii mmoja ama wawili. Mwingine anakwambia ana kipaji lakini anategemea kuwa pia msanii akaonekana katika runinga ama akauza kazi zake katika CD. Kwa siku ya leo basi tukasema hapana, lazima basi twende kwa walezi wao, kwa sababu huwezi kuwa mwigizaji bila kupita Bodi ya Filamu Tanzania. Na hapa tunamkuta mtendaji mkuu Dr. Kiagho Kilonzo, ambaye kwa siku ya leo nimeona Bodi ya Filamu kuna mambo mengi sana ya kuongelea kuhusiana na sanaa hii ya uigizaji. Tukaona tupige hodi hapa, na uzuri tumekaribishwa vizuri sana, na kama unaona kuna chai hapa. Haya ni makaribisho mazuri, inaonyesha kabisa kwamba na maongezi pia yatakuwa mazuri sana. Dokta, karibu sana katika kipindi cha Ongea na Sauda.
Asante sana Sauda. Na kama ulivyosema kwamba kumekuwa na makaribisho mazuri. Mimi mara zote nimekuwa nasema tunapenda wageni, na nasemaga kwamba ofisi yangu haina mlango, kwa maana kwamba mdau wangu yoyote, mgeni yoyote, kwa na lako jambo unakuja, tunakuhudumia, tunakusikiliza.
Sawa. Ndio.
Na wadau ambao wameshaifahamu ofisi hii kwa kipindi hiki wamekuwa wanakuja bila hata appointment. Kwa hiyo yote hiyo ni ishara kwamba tunapenda wageni na tunawakaribisha sana.
Okay, sawa kabisa. Kikubwa zaidi kwanza kabisa unapoingia kwenye mlango, japo unasema mlango hauna hodi, wewe kwako mlango uko wazi, lakini lazima ugonge. Na katika swala zima la kugonga, tunataka tujue ule ufunguzi rasmi kabisa wa Bodi ya Filamu. Kuna wasanii wengi sana kama nilivyosema hapo awali wakati tunafungua kipindi kwamba kila nyumba ina msanii, lakini haijui mlezi halisi ni nani, na mlezi huyo basi ana kazi gani kwao, ili waweze kufuatilia vizuri, waweze kufahamu mambo mengi zaidi.
Yeah, ni kweli.
Tuanzie hapo, tujue kwanza kazi hasa ya Bodi ya Filamu ni nini?
Asante, nakushukuru. Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala yote ya filamu Tanzania pamoja na michezo ya kuigiza. Na hii niweke vizuri. Inaitwa Bodi ya Filamu ni jina tu, lakini kimsingi inasimamia masuala yote ya filamu na michezo ya kuigiza. Na hii taasisi inaendeshwa kwa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza ya namba 4 ya mwaka 76 pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Kazi zake na kuelekea sasa kuelezea kazi zake. Wakati ilipoanzishwa hii taasisi ni kongwe kuliko taasisi zote za serikali ambazo bado zinaishi.
Ndio.
Hii taasisi kwa mara kwanza ilianzishwa mwaka 1930 wakati wa serikali ya mkoloni, lakini kipindi chote hicho haikusimama, haikuwa kama bodi ya filamu tunayoongelea leo. Ilikuwa na jina tofauti na ilikuwa na kazi tofauti. Bodi ya filamu tunayoongelea leo ni kuanzia mwaka 76 ndio iko kwa namna ambayo tunaongelea leo, lakini pia tumekuwa inakwenda inabadilika. Huko nyuma kazi zake kubwa ilikuwa ni kudhibiti. Ilikuwa ni kudhibiti filamu zote ambazo zinaingia nchini na ambazo zinatengenezwa hapa nchini, kwa sababu lengo la mkoloni ilikuwa amuamulie Mwafrika anataka atizame kitu gani, ili amuondoshe, amtoe katika mila na tamaduni zake, amuingize katika mila na tamaduni za kikoloni kupitia filamu.
Kitu gani?
Sasa mwaka 76 ndio tukatunga sheria zetu wenyewe baada ya kupata uhuru, lakini kipindi chote hicho ilikuwa inaendeshwa iko ni kama sehemu ya idara mojawapo, actually ilikuwa sehemu ya idara ya utamaduni ya wizara yenye dhamana masuala ya utamaduni. Lakini miaka mitano tu juzi hapa mwaka 2016 ndio ilisimama kama taasisi na ikawa sasa ndio inaitwa Bodi ya Filamu Tanzania kuanzia mwaka 2016.
Na 16.
Na tumekuwa tunabadilisha sheria zetu kila mara ili tuendane na mazingira, kwa sababu hivi tunapokwenda tunakwenda kwenye promotion zaidi, tena sio ule udhibiti ambao tulikuwa tunaongelea huko wakati uanzishwaji, na ndio maana hivi sasa unatuona sana tuko kwenye, tunatoa tuzo, tunatoa mafunzo na vitu vingi ambavyo tutaviongelea baadaye, lakini yote ni katika kuingia katika hali ya kupromote.
Yeah. Mm.
Na hivyo nimesema vizuri kwamba sasa hivi sekta ya filamu pamoja na sekta nyingine za sanaa inakuwa sana, ni kwa sababu ya hiyo kazi kwamba tumebadilisha sheria, tumebadilisha vifungu vya sheria, tumebadilisha kanuni ili kuifanya iwe ni sekta inayokuwa.
Yeah, zinakuwa sana. Mm. Mm.
Tunaondokana na ule udhibiti, fungia filamu hii, sijui fanya, tunaondokana na yale mambo, tuko kwenye kupromote zaidi.
Mm.
Kwa kifupi, hiyo ndio historia ya Bodi ya Filamu.
Mhm.
Na kazi zetu ni zipi hasa?
Na kazi hasa.
Nitazitaja kwa kifupi, ziko nyingi lakini nitataja chache.
Yeah, zile za msingi ambazo hata msanii anaweza akaanza kuzifuatilia zaidi.
Yes.
Mm.
Kwanza ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na filamu na michezo kuigiza.
Mm.
Lakini pili, tunasimamia, tunaratibu, tunahakiki na tunatoa vibali vya filamu. Maeneo yote haya kwamba tunasimamia, tunahakiki, tunaratibu na tunatoa vibali katika maeneo yote yanayohusu na filamu.
Mm. Okay.
Na vibali hivi tunavitoa vipi? Tunavipangia madaraja kwamba filamu hii itafaa kutizamwa na watoto, hii itafaa kutizamwa na watu wazima, hii itafaa kutizamwa na vijana na kadhalika.
Mm.
Lakini sasa jingine ni kwamba tunaratibu, lakini pia tunawezesha na tunaendesha vitu kama washa, vikao mbalimbali vya wadau, matamasha na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hizo zote ndio kazi zetu kwa ujumla wake, lakini ukisema uzi breakdown ziko kazi nyingi sana ambazo tunazifanya.
Kwa ujumla. Yeah. Okay, na pia unaweza ukatuambia kwa takwimu zinaonyesha vipi, kwa sababu hapa ndo kwenyewe kwake. Takwimu zake ziko vipi sana sana hii nadhani imekuwa kwa kiasi gani hasa?
Asante. Sanaa hii imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Nikichukulia mwaka, nachukua interview ya muda mfupi, mwaka 2011 Tanzania kwa mujibu wa takwimu, filamu ambazo tulikuwa zinapitia Bodi ya Filamu ilikuwa inazalisha filamu 206 kwa mwaka mwaka 2011, lakini hivi tunavyoongea mwaka juzi hapa mwaka jana 2021 tumezalisha filamu 1573.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa maana kwamba kuna ongezeko hilo kwamba sasa hivi tunazalisha takriban filamu 1500 kwa mwaka kutoka filamu 200 kwa mwaka.
Mm.
Na hii ni kwa interval ya miaka 10 tu ambayo imepita. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani tasnia industry imekuwa kwa wingi wa filamu. Sasa hapo naongelea wingi wa filamu ambazo zinazalishwa, ambao tunasema kwamba inasemekana kwamba ni nchi ya pili kwa kuzalisha filamu nyingi zaidi kuliko nchi zote Afrika ukiacha Nigeria.
Mm. Okay.
Sasa tunapokuja kwenye swala la quality ya zile filamu, hilo ni swala jingine ambalo tutakuja kuliongea, lakini kwa wingi wa filamu kwa kweli imekuwa kwa kiasi hicho, na katika pato la taifa imechangia kwa takwimu za mwaka 2018-19 ile pato la taifa imechangia kwa asilimia 0.3, kwa pia na mchango katika pato la taifa.
Mm. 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 Mm.
Lakini ile kasi ya ukuaji kwa mwaka 2018-19 ni imekuwa kwa asilimia 13.75 ile kasi ya ukuaji, na ndio ilikuwa ndio taasisi ambayo imeongoza taasisi zote.
Okay. Mhm.
I mean, ni sio taasisi actually, hapa naongelea filamu kwa yani entertainment kwa ujumla, ambapo kuna filamu, kuna michezo, kuna muziki.
Filamu. Michezo.
Ni eneo ambalo limekuwa kwa kasi na imeongoza kuliko maeneo yote hapa Tanzania.
Ya michezo.
Kwa hiyo eneo hili la entertainment ambapo filamu iko ndani yake mwaka 2018-19 iliongoza kwa ukuaji Tanzania kuliko maeneo mengine yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sio filamu pekee yake, lakini hii eneo la entertainment, filamu, muziki, michezo limekuwa kwa kasi, limekuwa kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kupata picha hapo, na hata kwa upande wa ajira, labda nisirudi sasa katika filamu per se.
Mm. Yeah.
Ajira kwa mwaka 2021 zimezalishwa ajira katika eneo hili la filamu takriban 30,000, na hili ni ongezeko la ajira 5,000 ukilinganisha na mwaka juzi 2020 ambayo ilizalishwa 25,000.
Ya filamu.
Na hapa tunasemaje?
Mm.
Kwamba unapokwenda kutengeneza filamu kunakuwa kuna ile technical crew pale, kuna director, kuna cinematographers, DOP, lakini pia kuna wale waigizaji ambao ni characters, lakini pia kuna watoa huduma pale.
Yeah. Director, producer. Mm.
Kutakuwa kuna mama ntilia ataleta, labda mtamkodisha mama ntilia mkiwa mko location, atakuwa anahudumia. Kutakuwa kuna madereva na vitu kama hivyo, walinzi.
Mm.
Sasa wote wale tunasema kwamba ni ajira ambayo imetokana na ile production ambayo inafanyika pale.
Na filamu.
Kwa hiyo sasa ukijumlisha pale kwa idadi ya filamu ambazo tumetengeneza ambazo zimezalishwa, na hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za Bodi ya Filamu peke yake. Kuna nyingine huko ambazo hatuzijui.
Mm.
Za Bodi ya Filamu peke yake tunasema kwamba takriban ajira 30,000 zimezalishwa kwa mwaka mmoja, ilikuwa ni ongezeko la ajira 5,000 kutoka mwaka 2020.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba limekuwa katika kila nyanja kwa kiasi gani, na ile kasi inazidi kuwa kubwa sasa.
Mhm. Katika kila nyanja. Okay.
Kwa hiyo inawezekana Tukifunga mwaka huu 2022, tutakuwa tunaangalia labda kwenye ajira labda 40,000 hivi ambazo zimezalishwa.
Okay.
Vyama hivi
Mm.
vinashirikiana kwa karibu sana na serikali.
Mm.
Tunapokuwa na jambo letu ambalo ni la wadau, tunalipeleka kwenye shirikisho.
Mm.
Sasa shirikisho anaangalia kwamba hili jambo ni zuri zaidi kwa chama gani, linashusha katika chama. Kwa mfano, sasa hivi tunaongelea Expo Dubai.
Mm.
Tunapeleka wasanii Dubai kwa ajili ya ile inaitwa Expo Dubai, maonyesho ya kibiashara. Hatuendi tu mtaani kwa sababu mimi namjua JB, naambia JB njoo tukupeleke Dubai. Hapana.
Mm.
Nimetoa mfano tu.
Mm.
Tunakwenda kwenye shirikisho, Rais Mjata, kuna hii, hebu tunahitaji wasanii labda watano kwa ajili ya kwenda. Yeye atashusha kwenye shirikisho na hata watambua, then watakuja. Kwa hata kama una kibali chetu, lakini kama hauko katika ule mfumo wa shirikisho na vyama, kuna vitu ambavyo utakuwa unavikosa.
Mm. Mfumo.
Sasa huo ni mfano mmoja ambao nimetoa.
Mm.
Lakini wakati mwingine tunatoa mafunzo. Tukitoa mafunzo tunaviambia shirikisho pamoja na vyama, wanatuletea watu wa kushiriki yale mafunzo. Kwa hiyo kuna advantages kama hizo nyingi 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 ambazo watu wanazipata wakiwa kwenye mfumo wa vyama. Lakini ukiwa kwenye tumekusajili tu, tumekupa kitambulisho sawa, utabaki kwamba tunakutambua kwa sababu ni Mtanzania na ni msanii, tunakutambua, lakini vitu vingine kama hivi utakuwa unavikosa.
Na pia huwa kuna ada yoyote ya kujisajili?
Yes, kuna ada. Kwa upande wa bodi ya filamu, ili tukutambue, tukupe kitambulisho, unalipia shilingi 30,000 na unapata kitambulisho ambacho utakaa nacho kwa miaka 3.
Mm. Mm.
Sasa kule kwenye vyama navyo kuna taratibu zao. Kwenye shirikisho na vyama vyake wana taratibu zao ambazo mimi nisingependa kuziongea, wataziongea wenyewe siku wakipata nafasi, lakini kuna taratibu zao.
Mm.
Ila kwa upande wetu sisi serikalini ni kitambulisho kile unalipia 30,000 na unakaa nacho kwa miaka 3.
Kwa hiyo unaweza ukajiandikisha kwenye shirikisho na pia ukajiandikisha na bodi ya filamu.
Yes. Kwa sasa kwa hivi sasa tuko kwenye maongezi ya kuona namna gani tutamrahisishia huyu mdau kwamba pengine ukishapata kitambulisho kimoja tayari umeshatambulika kwenye shirikisho, umeshatambulika bodi.
Mm. Mm. Kimoja. Mm.
Sisi wenyewe huko juu tunajua kwamba namna gani tunaungana. Kwa hayo tuko katika maongezi ya kuona namna gani tunafanya hivyo.
Mm.
Lakini sasa hapo ni lazima tupitie vifungu vya sheria vinasemaje, kwa sababu kama hivi nimeshasema kwamba sheria haimlazimishi mtu kuwa kwenye chama chochote.
Mm. Kuwa kwenye chama.
Kwa hiyo hapo lazima tuone kwamba namna gani tunaifanya hiyo, ili kuona kila siku tumekuwa tunakaa tunabuni namna gani tutamrahisishia mdau, tutamwekea wepesi katika kufanya kazi na katika utendaji wake.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, tuko na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania Dr. Kilonzo. Hapa tunajaribu kuitazama ni jinsi gani Bodi ya Filamu inavyofanya kazi. Tupate break kidogo, tukirudi tutaanza na swala zima la kujua jinsi gani mnakagua filamu hizi za Kitanzania. Tupate break kidogo, tukirudi tutaendelea na Dr.
Sawa.
Kilonzo. Na mpenzi mtazamaji, tumerudi mara baada ya kupata matangazo kidogo. Bado niko na Dr. Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kama unakumbuka hapo awali nilisema tukirudi tunakuja kuangalia swala zima la ukaguzi wa filamu. Hili swali langu litakuwa refu kidogo kwa sababu lina maelezo marefu, halitakuwa na majibu bali litakuwa ni swali lakini ni refu kidogo. Kwa hiyo nitaomba ufafanuzi pia uwe mrefu zaidi. Kuna hili swala la ukaguzi wa filamu. Naamini kuna waigizaji wengi kama ambavyo tumesema kwamba tasnia imekuwa sana. Ni kweli wasanii wote huwa wanaleta kazi zao hapa, lakini pia katika swala la kukagua kuna watu wakawa wana malalamiko mengi sana na bodi kwamba unatengeneza filamu yako unaleta pale, unakuta vipengele, baadhi ya vipengele vinatolewa kiasi kwamba hata ule uhalisia wenyewe unaondolewa. Kama kuna wengine wanakuambia wanaenda kufanya labda shoot, kwa sababu na shoot wanaenda kufanya location inakuwa ni ya beach. Sasa location ya beach inajulikana na script yake ndio inavyomuonyesha hivyo. Kuna zile nguo za beach unakuta huko naambiwa sio utamaduni wetu hii. Mpaka watu wakafika mbali zaidi kwamba inabidi sasa tunashoot na madira tu beach. Kwa hiyo uhalisia unapungua. Na pia kwa kuna gharama, sio kasema kuna gharama kubwa katika kukagua hizo filamu. Vitu kama hivyo. Yaani kwa kuna mkanganyiko fulani katika swala zima la ukaguzi wa filamu. Mpaka kwa bwana kwenda kupeleka filamu huko kuna ukiritimba sana huko. Watu kwa hiyo wakawa wanakimbia. Hebu tuanzie hapo, tueleze utaratibu ukoje na kwa nini kunakuwa kuna ugumu zaidi katika filamu zetu hizi katika swala zima za hizi location na mavazi.
Yaani hilo swali nilikuwa nalitamani kweli kweli, kwa sababu kuna vitu vingi sana watu wanapotoshana katika mitandao, mitaani huko, lakini hapa sasa nitumie nafasi hii kueleza hali halisi iko vipi.
Mhm. Yeah. Mm.
Kuna mambo matatu umegusia, kuna swala la gharama, lakini pia kuna swala la uhalisia kwamba kwa sababu unalazimika kwamba baadhi ya vitu usivionyeshe.
Gharama, uhalisia kwamba inaletwa naomba tena toa
Lakini kuna swala kwamba je, zote zinakuja hapa? Nitayajibu yote.
Mm.
Kusema kwamba zote zinakuja hapa sidhani.
Mm. Mm.
Sidhani kwa sababu na tumekuwa tunaendelea kutoa elimu kila siku kupitia platforms kama hizi na kwingineko kwamba watu walete filamu zao. Lakini pia tukajiuliza kwamba ni kwa nini watu hawaleti filamu zao.
Mm.
Tulikaa tukaangalia tukasema inawezekana kwamba gharama ni kubwa sana.
Mm.
Kwa tukabadilisha kanuni zetu, tukaziboresha.
Mm.
Zile gharama tukazishusha kwa kiasi kikubwa sana. Na ninayo mifano hapa. Kwanza tuliondoa ile dhana ya udhibiti, tukaweka dhana ya uhakika, kwa maana kwamba tulitengeneza mazingira rafiki zaidi watu kuleta kazi zao.
Mm. Kuleta kazi zao.
Kuna tozo tuliziondoa kabisa na zingine tulizipunguza kwa kiasi kikubwa. Nitatoa mifano michache.
Mm.
Kwa mfano ile tozo ya kukagua filamu kila mwaka, kwamba filamu imeshapata kibali mwaka huu, filamu hiyo hiyo mwakani ije tena kupata kibali, yani kila mwaka inapata kibali.
Mm.
Ile tuliondoa kwamba ukishapata kibali katika filamu yako, hicho ndio forever, hutakaa urudi tena kuchukua kibali kingine.
Wewe.
Kwa hiyo hapo tukawa tumeweka unafuu.
Mm.
Lakini unafuu mwingine ilikuwa ni tozo ya vibali, tulipunguza kwa 90%, kwamba unapotaka kwenda kutengeneza filamu unaleta kitu kinaitwa synopsis, yani muktasari.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilikuwa tozo yake ni 500,000, lakini tumeipunguza mpaka shilingi 50,000. Kwa hiyo kupata kibali cha kwenda kushoot ni shilingi 50,000 peke yake badala ya 500,000.
50,000 badala ya 500,000.
Kwa hiyo imepungua kwa 90%.
Mm.
Na hiyo sasa kwa kujibu tena swali jingine, imeongeza idadi ya watu ambao wanaleta filamu zao, kwa sababu hawatukimbii tena.
Mm. Wanaleta filamu. Mm.
Unakimbia 50,000 alafu unakwenda kukutana na faini ya shilingi milioni 1, unakuwa hujafanya lolote. Kwa hiyo ni bora ulete kazi yako, tunaikagua, tunaipa kibali, unakwenda unajikuta kwamba uko safi, na hata ukipata matatizo huko ukitupigia simu tunaweza kukusaidia kwa sababu tunakuwa tunakutambua.
Ulete. Mm.
Lakini tozo nyingine ambayo ilipungua kwa kiasi kikubwa ni tozo ya uhakiki. Ukishaenda kutengeneza filamu yako, umemaliza kwamba tayari una kibali cha kutengeneza filamu, umekilipia 50,000, unatengeneza filamu hata kama utakaa miezi 6 au mwaka mzima, ukimaliza unaileta tena sasa ili tuihakiki.
Mm. Mm. Mm.
Kuihakiki maana yake nini? Ni kuipangia daraja. Sasa ile tozo ya uhakiki tumepunguza kwa 50%.
Mm. Mm.
Hasa kwa tamthilia ambazo ni ndefu. Ilikuwa ni shilingi 1,000 kwa kila dakika, lakini sasa ni shilingi 500 kwa kila dakika.
Mm.
Kwa hiyo imepungua kwa 50%. Sasa kuihakiki maana yake nini?
Mm.
Hatuhakiki na kusema kwamba hapa nimeona huyu amevaa kingo kifupi, kata peleka kule, hii sijui amepiga sijui amevaa costume, ondoa.
Mm.
Hatufanyi hivyo tena.
Mm.
Tunachokifanya tunaipangia daraja, kwa sababu natoa mfano wa story ambayo unataka kutengeneza. Kwa mfano unataka kutengeneza labda unataka kuongelea labda changamoto ya machangudoa kwa mfano. Sasa machangudoa anavyovaa vile, unataka kuwatengenezea filamu, ni lazima uonyeshe jinsi wanavyovaa vile, uhalisia wenyewe, ili baadaye sasa mwishoni ndio unaonyesha madhara ya ile kazi ya uchangudoa.
Mm. Uhalisia wenyewe.
Kwa ile filamu unakuwa imeshafikisha ujumbe, lakini kwa kuonyesha vile vitendo halisi. Kwa hiyo sasa ukimwambia kwamba ondoa hii, ondoa huyu amevaa kinguo kifupi, weka, ondoa, hautafikisha ule ujumbe ambao unataka kufikisha kwa jamii.
Mm. Ambao unatakiwa kwa jamii. Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaangalia kwamba hii ujumbe wako ni mzuri. Lengo lako sio kupromote uchangudoa, ila ni kutoa elimu kwamba uchangudoa haufai.
Mm. Elimu.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba lengo lako ni nini. Sasa tukishapata hiyo picha kwamba lengo lako ni zuri, tunakupa kibali.
Mm.
Lakini tunasema kwa sababu hapa sasa kuna picha ambazo si nzuri sana kutizamwa na watoto, hii itakuwa inatizamwa na watu wazima. Kwa sababu hii sasa kwa jinsi ilivyokaa hivi inatoa elimu kwa vijana, na hizi picha hazina madhara kwa vijana, tunaipa kibali cha, tunaipa daraja la vijana. Kitu ambacho kinafanyika ulimwengu mzima.
Mm.
Hata ukiangalia filamu za Hollywood kuna kitu kinaitwa PG-13.
Ndio.
Inavyoanza tumeandikwa pale PG-13, PG-16 na vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba ule ni umri wa kutizama ile filamu. Wakati mwingine pia kuna lugha ambazo ni kali kali, labda pengine hupendi watoto wasikie zile lugha, lakini ni muhimu zile lugha ziwepo katika ile filamu kusudi ifikishe ujumbe halisi na itengeneze uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo tunaipa kibali, lakini tunasema kwa sababu ina lugha kali kali, basi hii tunaipa kibali cha kutizamwa na watu wazima. Kwa hiyo sasa hivi hakuna filamu ambayo inanyimwa kibali, zote zinapata kibali, lakini tunakipangia umri, tunakipangia daraja kulingana na ukali wa yale maneno ambayo yametumika na aina ya picha ambazo ziko kule ndani. Kwa hiyo sasa hiyo najibu maswali yako yote kwa pamoja kupitia maelezo yangu haya.
Yeah. Mm.
Kwa sababu sisi ni, okay, mimi ni mzazi, sijui, sina hakika kama na wewe ni mzazi ama si mzazi, lakini na watoto.
Mhm. Eh. Mm.
Sitamani mtoto wangu aangalie kitu ambacho najua ile picha itakaa kichwani atakwenda kumwathiri baadaye katika maisha yake.
Yeah.
Sitamani, na sidhani kama kuna mzazi mwingine yote ambaye anayependa.
Ndio.
Lakini kumjali mtoto wangu kusifanye kwamba Watanzania wote wasifaidike kwa sababu mimi si aangalie.
Kwa sababu wewe hutaki mwanao aangalie.
Kwa hiyo tunasema kwamba tunaipa kibali lakini tunaipangia umri. Na kuna vibali vingine tunasema kwamba hii watoto wanaweza kaangalia lakini wakiwa chini ya uangalizi wa walezi wao.
Walezi wao.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tumepunguza kwa 50% vibali vya aina hiyo. Lakini aina nyingine ya tozo ambayo tumepunguza, hii tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana. Tumepunguza kwa 92% kutoka shilingi 500,000 hadi shilingi 36,000. Sasa kweli mtu akikimbia hapo la huyu ana lake. Kutoka 500,000 tumeshusha mpaka shilingi 36,000.
Mpaka 36,000.
Na hii ni usajili ni usajili wa wasambazaji, tozo wasambazaji, kwa sababu watu wanasambaza hizi filamu wanakuwa wamesajiliwa, ni lazima tuwatambue. Kwa hiyo wa zamani tozo ilikuwa ni shilingi 500,000, lakini sasa ni shilingi 36,000 peke yake. Kwa hiyo hayo yote ni mazingira ambayo tumeyafanya kwamba iwe ni sekta rafiki. Nadhani ndio mojawapo, ndio maana hata sasa tunavyoongelea kwamba sekta inakuwa ni kwa sababu vitu kama hiyo, kwamba watu sasa hawatukimbii ila wanakuja.
Hawakimbii, kwamba wanaona kwamba bodi ya filamu ni rafiki kwao.
Yes, kabisa. Yeah. Nadhani nimejibu maswali yako. Labda kama kuna jingine umesema kwamba utapenda najibu kwa kirefu, lakini kama kuna jingine hapo nichomekea nao ni
Okay, sawa. Kuna jambo lingine pia hapo kidogo limekuwa na lenyewe linawapa shida sana wasanii, nao nimekutana na hayo malalamiko mengi kiasi. Swala zima la location, hasa katika swala la uhalisia. Kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuta labda script yake mwigizaji script yake inamhitaji hospitali, polisi, yaani sehemu kama hizo unaona inakuwa inawawia ugumu sana kupata maeneo hayo kwa ajili ya kuigizia. Kama bodi huwa mnawasaidia vipi? Maana hao ni malalamiko ambayo yamekuwa ni mengi sana sana kwamba mtu analazimika kubadilisha script yake kwa sababu tu kwamba ameshindwa kupata hizo location, zinakuwa zina ugumu sana.
yeah. Huyo anayelalamika hakuja, ujue hana kibali chetu. Na hiyo ndio faida nyingine ya kupata kibali. Ukishapata kibali chetu kile kinakutambulisha katika hayo maeneo. Na hizo wanavyosema complaints, na mimi nimezipata. Na wengi kweli wakienda huko wakikwama ndio wanarudi kwamba tumekwama sehemu fulani, na mwizi una kibali, kimepanda kimeshuka, unakuta kumbe alikuwa ametukimbia. Sasa ndio hiyo kwamba unakimbia gharama 50,000 alafu unakwenda kule kukumbana na faini sijui ya kiasi gani, sababu yale maeneo akikukamata na kuko na faini zake. Kwa hiyo kibali chetu sisi tukikupa kibali, ukituletea hiyo synopsis unapotaka kwenda kutengeneza filamu, tunaiangalia sema hii labda pengine atahitaji mazingira labda ya gerezani, atahitaji mazingira labda hospitali na vitu kama hivyo.
Gerezani.
Kwa hiyo tunakupa kibali ambacho kinalenga yale mazingira kwamba huyu atashuti maeneo 1 2 3. Na tukiona kwamba maeneo yako sensitive zaidi, tunakuandikia na barua tena ya kukutambulisha kwa wakuu wa yale maeneo. Kwa hiyo unakuwa na kibali, unakuwa na barua. Alafu wakati mwingine na wakati huo huo labda una kitambulisho chetu ambacho kina nembo ya bibi na bwana. Hakuna atakayekusumbua. Ukienda pale ukionyesha kile kibali na ile barua, wanakutambua, wanakupa ushirikiano. Sisemi kwamba ukishapata kibali chetu basi wewe unafika tu pale gerezani ingia unaanza lazima ukifika pale ujitambulishe na ufuate taratibu zao.
Unaweza upate ya
Kwa hiyo wale ambao wanasumbuliwa, ambao wana vibali vyetu, wamekuwa wanatupigia simu na tumekuwa tunawasaidia. Hata wale ambao hawana vibali bado wamekuwa wakifika mahali wakikwama wanatupigia simu, pamoja kwamba hana kibali lakini tunamwambia taratibu ni hizi, anafuata taratibu, then tunakuwa tunamsaidia. Kwa hiyo huo usumbufu wangekuwa wazalisha filamu wote wanafuata taratibu, wala kusingekuwa na huo usumbufu. Kwa sababu tumeshajitangaza katika hizo taasisi zote. Jeshi la polisi tuna mahusiano nao mazuri sana. Wizara ya Afya tuna mahusiano nao mazuri sana, tunafanya nao vikao mara kwa mara, trainings na nini. Kwa hiyo wanatufahamu. Kwa hiyo wakiona kibali chetu wanajua kwamba hii ni taasisi mwenzetu na huyu lazima tumsaidie. Mbuga za wanyama huko TANAPA tunawasiliana, tuna mawasiliano nao mazuri, wanatusupport katika project zetu na sisi tunawasupport katika project zao. Kwa hiyo ni taasisi ambazo tunashirikiana. Kwa hiyo ukienda kivyako vyako ndio unakuja unafika utakutana na hivyo vizingiti.
Kama lazima ukutane na mkono wa sheria yao. Okay, sawa.
Yes, kabisa. Yeah.
Sasa tuje katika swala zima la tuzo. Hapa kuna tuzo za aina mbili, za ndani na za nje. Kwanza niwapongeze kwa kuweza kufanikisha zoezi zima la tuzo, kwa sababu tuzo linampa mwigizaji ama mhusika zaidi kujitathmini kwa kazi yake, na serikali mmeliona hilo, kwa sababu imekuwa kilio kikubwa sana kwamba hakuna sasa hivi tuzo, lakini kwa kama serikali mkaamua kuweka tuzo. Tuanze kwanza na hizi za ndani. Nadhani mlifanikiwa kwa kiasi gani, na vile vile kwa mara ya kwanza watu walitegemea kwamba labda tuzo Zingefanyika hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam haipingiki, hata huko mikoani wanatoka huko wanakuja kufanya kazi kwa Dar es Salaam, kwamba ilikuwaje zikapelekwa Mbeya? Kwa tuanzie hapo, ilikuwaje tuzo zikaenda kufanyika Mbeya? Kwa nini Mbeya na si sehemu husika ambayo imezoeleka na watu?
Sawa. Kwa nini Mbeya? Ni kwa ushirikiano ambao tumeupata vizuri na uongozi wa pale. Tulizindua tuzo hizi tarehe 11 Septemba 2021 na zilizinduliwa na aliyekuwa waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa.
Septemba.
Na baada ya kuzindua, timu zikaanza kwenda mikoani kukusanya filamu ambazo zingeingia katika tuzo. Sasa tulipofika Mbeya, of course kila mkoa tulikuwa tunapata ushirikiano wa aina yake, lakini tulipofika Mbeya tulipata ushirikiano kidogo ambao ulikuwa ni wa aina yake zaidi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliagiza kwamba nataka nionane na katibu mtendaji bodi ya filamu, nataka niongee naye. Kwa nilipofika mimi nilikuwa nimechelewa kidogo kwa sababu nilianzia mikoa mingine. Nilipofika pale basi nikaenda kumuona na akaniambia kwamba nataka mimi kilele hiki kifanyike hapa Mbeya. Nikamwambia hatuna shida na hilo, lakini nipe ruhusa nikaongee na wakuu wangu wa kazi, nikaongee na Mheshimiwa Katibu Mkuu wakati huo na pamoja na Mheshimiwa Waziri, na akanipa ruhusa hiyo. Kwa hiyo nikakwenda nikaenda nikaongea na viongozi wangu, bahati nzuri waliridhia, lakini kwa masharti kwamba gharama za ile shughuli ya pale Mbeya yote ataibeba yeye kama mkoa. Kwa hiyo ni sababu kubwa. Lakini pia tukasema pia sababu nyingine ni wasanii hawa wakiwa pale watatumia nafasi hiyo kutembelea vivutio vya mkoa. Kwa hiyo tutafanya ile ambayo tunasema domestic tourism, utalii wa ndani. Na hiyo itakuwa ni pia ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika ile safari yake ya Royal Tour, filamu ambayo ameitengeneza ya Royal Tour. Kwa hiyo tukasema tutumie hiyo kama Royal Tour kama pia ni sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo tulifanyia Mbeya. Kwa hiyo tulihamishia dunia Mbeya. Dunia ilifahamu kwamba Mbeya kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna vivutio hivi. Na tukaona kwamba kweli kuna maeneo mazuri sana ya kutengeneza filamu. Ukitaka kutengeneza filamu za uhalisia, landscape. Mpaka nikawa nakumbuka filamu ya Shaka Zulu, nikasema hiyo sije ikawa alikuja kutengenezea huku, kwa sababu mazingira ni yale yale ambayo nilikuwa nayaona kwenye filamu ya Shaka Zulu. Kwa hiyo tulitangaza vile vivutio, tulitangaza yale mandhari, tulitangaza vitu vingi sana ambavyo viko Mbeya. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio sababu kubwa.
Na utaratibu wa kupata zile tuzo ulikuwaje? Hasa kupanga zile category na vile vile mlikuwa mnachukua tu yani filamu za mwaka gani? Mwaka ule ule husika au miaka ya nyuma? Kwa sababu hapo kidogo na pia kuna kautata, wengine wakaambia kwamba filamu nakuta series ambayo inaendelea inashindanishwa tuzo, lakini mara nyingi tuzo huwa watu wanaangalia tuzo zilizopita. Hata kama hii 22 basi wanaangalia tuzo za mwaka 21. Lakini katika tuzo hizi ilionekana kwamba kuna series zilikuwa zinaendelea bado kwenda hewani, hapo hapo bado zinashindanishwa kwenye tuzo.
Yeah.
Vitu kama hivyo mlikuwa mliviangalia vipi?
Yes. Tuliweka taratibu na zilikuwa tulizitangaza kwa uwazi kabisa. Hakukuwa na kificho. Tukasema kwamba kwanza filamu iwe ni kuanzia mwaka 2019 kuja mbele. Kwa hiyo ni filamu ambayo ina umri wa miaka miwili hapo. Ndani ya miaka miwili. Lakini pili, kwa hiyo kama series inaendelea lakini ni ya kipindi hicho, hiyo ilikuwa haina shida.
Kwa hiyo mlianzia 2019.
Kwa 19. Nyuma ya hapo hatukuzichukua kwa sababu tulikuwa tunatamani kuchukua filamu ambazo ni current ili tuwa encourage watu wazalishe filamu, tusichukue zile ambazo ni za zamani. Lakini hiyo ni filamu ya Kitanzania ambayo imezalishwa katika mazingira ya Kitanzania na Watanzania. Hiyo ndio ilikuwa, hao ndio walikuwa masharti mawili makubwa. Lakini anayeleta filamu awe ana copyright, yani ndiye mwenye ile filamu. Na masharti mengine madogo madogo, lakini hayo ndio yalikuwa makubwa ambayo tulitumia kupokea zile kazi. Sasa hii kusema series ambayo inaendelea isiingie katika kinyang'anyiro, huu ni utaratibu mpya kidogo, sijui kwamba unatoka wapi. Kwa sababu kwa mfano series ya Jua Kali imeshinda tuzo Zambia, tuzo za Zimoko miezi michache iliyopita na inaendelea.
Jua Kali.
Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa kwamba tuwe na sheria zetu ambazo hazifungamani na upande wowote. Na elimu tumetoa, kuna sessions kadhaa ambazo tuliandaa za kutoa elimu. Kuna session ambayo ilifanyika, katibu mkuu mwenyewe wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas alikaa na wadau siku moja, alikaa nao sio chini ya masaa 3, anawapa elimu. Alikuwa yuko na wataalamu wetu wa masuala ya filamu, wakatoa elimu ya kutosha kabisa. Lakini Watanzania tuna jambo moja ambalo mimi napenda niongee, na especially katika, nadhani hasa katika upande wa filamu, tunalalamika zaidi kuliko ku appreciate.
Hizo tuzo tumekuwa tunazipigania, tunazitaka miaka nenda rudi, tunataka tuzo, tunataka tuzo.
Tuzo.
Zimekuja. Alafu bado mtu analalamika. Sasa sijui huyu mtu tumsaidie vipi? Inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini sasa umeniuliza kwamba zina mafanikio kwa kiasi gani.
Yeah, zimefanikiwa kwa kiasi gani, na pia kama kuna changamoto ambazo mlizipitia na mkaziona kiasi kwamba kwa mwaka kwa tuzo zijazo mzinaweza mkajua jinsi gani ya kurekebisha.
Mimi
Tuone kama kufanikiwa kwa kiasi gani kwanza.
yes.
Tuanze kwa ni mafanikio kwanza.
Kama utaniuliza mimi na kama jinsi ambavyo unaniuliza mimi, nitakwambia zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Zaidi ya 95% ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea yametimia.
Mm.
Zimefanikiwa kwa kiasi, kwa sababu kwanza tumekuwa fair katika hilo, ndio kubwa.
Mm.
Tumekuwa fair katika kutoa tuzo. Idadi ukiacha mtu mmoja mmoja ambaye analalamika amekosa tuzo, wale ambao ile audience wa Tanzania kwa ujumla wake, hakuna hata mmoja ambaye nimemsikia akilalamika. Wote wanashukuru, wanasema yes, fulani alistahili kupata tuzo, yes, fulani alistahili kupata tuzo, na wote wameridhika. Kwa hiyo tulikuwa fair kwa 100%. Lakini pia tuna kumbukumbu kwa kama in case mtu atakuwa bana lake jambo, anaweza akaja tukamfungulia, tukamwonyesha hata idadi ya kura jinsi zilivyopigwa na idadi ambayo lakini kingine kwa tuzo za kwanza kufanyika katika level ile pia ni mafanikio makubwa sana, na kiasi kwamba imevutia hata sponsors.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi niseme tu kwamba tayari tuna soko, hatutapata shida mwaka huu kupata sponsors, kwa sababu wengine wote wameshaanza kutoa approach kwamba sasa mwaka huu nataka mimi niwekeze pesa.
Mm. Sponsors.
Mwingine anasema kwamba hizo mimi nataka nizichukue mwenyewe, sitaki mtu mwingine awekeze pesa, ni mimi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani zimepokelewa na zimefanikiwa.
Mm. Zimepokelewa.
Lakini pia hata katika ufuatiliaji, tuzo hizi zilifuatiliwa sio chini ya watu milioni 3. Ule usiku wa tuzo peke yake watu milioni 3 walikuwa wanafuatilia live ule usiku wa tuzo peke yake.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa kiasi kikubwa hicho ambacho naweza kusema kwamba kimefanikiwa. Yapo mafanikio mengi, siwezi kutaja yote, lakini hata ile kuwathaminisha wasanii, jinsi ambavyo tumewachukua kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine tukawasafisha mpaka Mbeya, tulivyowalea pale, yani walivyopokelewa, wakawekwa katika mahoteli mazuri, wakala vizuri, ratiba ilikuwa imepangiliwa, kila sehemu ambayo walikuwa wanaenda kuna msafara kabisa, wanaongozwa na askari mpaka wanarudi Dar es Salaam. Yani wamethaminishwa kwamba kweli wasanii wa filamu wameonyeshewa ile thamani yake. Kwa hiyo tumerudisha thamani ya msanii juu, tofauti na huko ilivyokuwa nyuma, walikuwa ni watu wa kudharaulika. Kwa hiyo yote ni maeneo ambayo naweza kusema kwamba ni maeneo ambayo tumefanikiwa. Lakini kingine tumegundua vipaji, kwa sababu mimi siku zote nilikuwa naamini kwamba Tanzania hakuna filamu nzuri, lakini tulipotangaza tuzo zilikuja filamu ambazo hata katika kuchagua sasa ipi ishinde ipi isishinde ilikuwa ni mtihani, kwa sababu kumbe watu wana filamu zao, lakini wameziweka makabatini kwa sababu haridhishwi na bei ambayo anakwenda kuuzia pale kwenye labda kwenye kituo cha TV fulani.
Mm. Mm. Ilikuwa ni kazi. Mm. Mm.
Kwa hiyo si kwamba hamna filamu nzuri, zipo filamu nzuri. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna filamu nzuri na tumegundua kwamba watu wana vipaji. Lakini sasa la mwisho ambao nataka niongee, zile filamu zote ambazo zilifika katika kinyang'anyiro cha tuzo tumezitafutia soko.
Mm. Mm.
Ndugu zetu, sijui kama ni sawa nikitaja majina ya TV au ndio washindani wenu.
Ah, ehe. Mhm.
Kuna TV moja wamesema watazinunua kwa bei mara mbili.
Mm. Ya ile ambao wanaonunua siku zote.
TV ambayo inaongoza kwa bei kununua filamu watanunua tena kwa mara mbili yake.
Mm. Aha.
Kwa hiyo tumewapelekea, wanazichambua, na of course sio zote, tumewapelekea zote, lakini wataangalia zile ambazo wanaona kwamba zinakidhi vigezo.
Kuna
Kwa hiyo ni namna nyingine ambayo tumewatafutia masoko. Kwa hiyo nikiendelea kuongea mafanikio nitaongea mengi, kuwatengenezea watu nani ubalozi, kwa sababu tayari watu wameshaanza kuwa approached kwamba kama mabalozi katika makampuni fulani.
Bado.
Kwa hiyo hapo mafanikio mengi ambayo nadhani muda hautatosha, lakini kwa kiasi kikubwa ndio maana nasema kwamba nadhani zaidi ya 95% malengo yetu yametimia.
Okay. Okay, turudi katika tuzo za nje sasa. Tumepata tuzo za nje kwa asilimia ngapi, na hii hasa imeleta faida gani kwa bodi na kwa Tanzania kwa ujumla?
Asante. Nilipoanza interview yangu nilisema sekta ya filamu inakuwa hapa nchini.
Inakuwa ndio. Mm.
Tuna ushahidi kwamba filamu zetu zimekuwa hivi sasa zinashinda tuzo za nje. Nitatoa mifano ya filamu tatu tu kwa sababu ya muda.
Mm.
Kuna filamu inaitwa Vuta Nikuvute ambayo imetengenezwa na Amil Shivji. Filamu hii ilikuwa premiere, yani kuonyeshwa kwa mara ya kwanza katika tamasha kubwa zaidi duniani linaitwa Toronto International Film Festival. Unapoongelea matamasha matano makubwa duniani, Toronto International Film Festival ni mojawapo, na in fact ndio linaloongoza kwa sasa. Ile filamu imepata nafasi ya kwenda kuwa premiered kwa mara ya kwanza, inakwenda kuzinduliwa kule. Filamu hiyo imeshinda tuzo ya tamasha bora zaidi Afrika, inaitwa FESPACO, iko Burkina Faso. Ukiangalia Afrika, matamasha bora zaidi Afrika ni FESPACO, alafu inafuatiwa na Durban International Film Festival. Sasa ile ambayo na kwanza Afrika, hii filamu imepata tuzo. Kwa sasa niambie kwamba filamu ya Kitanzania kwa mara ya kwanza duniani na kule Toronto na rafiki zangu wako kule wanasema ukumbi ulijaa full ile siku ambayo filamu ya Kitanzania inakwenda kuzinduliwa.
Duniani.
Kwa hiyo hayo ni huko ni kuonyesha ukomavu katika sekta ya filamu na kukua kwa sekta ya filamu. Lakini kuna filamu nyingine ambayo inaitwa Binti. Hii ni ya Seko Shamte. Filamu hii licha kwamba imeshinda tuzo kadhaa, lakini kwa mara ya kwanza filamu ya Kitanzania iko Netflix, inaonyeshwa Netflix. Na Netflix unajua ina makundi, kuna categories. Sasa hii katika ile kundi la juu kabisa ambayo ninasema ni global, inatizamwa na watu sio chini ya milioni 200 duniani, sio Afrika, sio Asia, duniani watu milioni 200.
Duniani.
Filamu ya Kitanzania kuanzia tarehe 7 Januari 2022 filamu hii ilipandishwa Netflix kwa sababu ilikuwa imekidhi vigezo.
Vigezo.
Lakini imeshinda tuzo kadhaa, imeshinda tuzo tamasha la AFRIFF, Africa International Film Festival ambayo iko Nigeria, imeshinda tuzo ZIFF na kwingineko. Sasa mfano wa tatu ni filamu ya Nyara ambayo nayo imeshinda tuzo kadhaa huko duniani. Imeshinda AFRIFF, imeshinda ZIFF na nyingine. In fact AFRIFF imeshinda tuzo 8 hii filamu moja ya Nyara. Lakini pia imeshinda pia tuzo zetu hizi za Tanzania Film Festival. Kwa sasa ni mambo haya ambayo yote yanaonyesha kwamba namna gani sekta yetu inakuwa. Lakini tamthilia ya Jua Kali kwa mfano, nimeeleza hapa mwanzo, imeshinda tuzo za Zimoko, iko nchini Zambia. Kwa hizi ni tuzo ambazo za kimataifa filamu zimeshinda. Sasa acha msanii mmoja mmoja, hizo ni zile filamu. Acha msanii mmoja mmoja, wasanii wetu wamekuwa wanashinda huko. Tumetaja hapa Regina Kiwele ameshinda tuzo na nchini Kenya, tuzo ambazo za kimataifa.
Kenya.
Sijui kama tutakumbuka zote, lakini huyo ndo amenijia kichwani kwa haraka haraka. Lakini wasanii wetu wameshinda hizo. Lamata of course.
Lamata.
Lamata ameshinda tuzo naye Zambia hapo, na hata juzi hapa ameshinda tuzo hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa wasanii wetu pia wamekuwa wanashinda tuzo za nje kwa siku za hivi karibuni kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo yote hii ni viashiria kwamba sekta hii inakuwa na inazidi kuimarika.
Na mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea, niko na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo. Hapa tunajaribu kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na filamu. Tumeongelea swala la tuzo hapa. Tukiachana na tuzo za nje ya nchi, tumetoka tu katika tuzo hizi za hapa kwetu nchini Tanzania. Tumeongelea tuzo ambazo zimeenda kufanyika Mbeya kwa mara ya kwanza. Hizi tuzo japo sawa kuna mafanikio ambayo tumeyaona na kama bodi mmeweza kujiridhisha kwamba kuna vitu vimepiga hatua kiasi kikubwa kwa kuwa ndio kwa mara ya kwanza. Kama ambavyo tumesema changamoto haziwezi kukosa kwenye kitu chochote kile, hata kinachohusiana na swala zima la ushindani. Kuna swala hapo tuligusia kidogo nikataka kucheka kwa sababu kwamba kuna mambo ambayo nimeweza kuyasikia na nimesikia kwa wasanii wakubwa zaidi katika swala la kula. Unajua binadamu mpe vyote lakini usimnyime kula. Swala la kula kidogo limeleta shida kwamba wamefurahi kwamba hoteli zilikuwa ni nzuri sana, hilo halipingiki, wanalifurahia sana sana sana, lakini inavyosemekana kwamba utaratibu kidogo haukuwa mzuri katika swala zima linapofika kwenye kula, kwamba watu walienda ni wengi sana kuliko idadi ambayo ilikuwa inaikwa pale ya chakula, kwamba huku Dar es Salaam walitoka wengi na walienda na treni wengi sana na ambao walikwenda na usafiri wao mwingine, lakini pia na mikoa mingine mingine wengi, kiasi kwamba wakifika pale ule muda wa kula ukifika, pesa ambayo mlikuwa mnawapatia ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo wakifika ile sehemu ya kula ni kama vile inakuwa ni gombania goli. Ukichelewa dakika 5 unakuta tu masahani anakutazama. Unaona? Kwa hiyo wengi wanakuambia kwamba swala la kula mlo mmoja au tu miwili ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Alafu kama mlikuwa mnapeleka kwenye hoteli kubwa lakini pesa inakuwa ni ndogo. Sasa ile pesa ukiangalia haiwezi kumtosha kula katika ile hoteli kubwa ambayo umempatia. Kwa hiyo inabidi anatoka katika hoteli ya nyota 5 anakwenda kwenye vibanda umiza kula. Kwa hiyo inakuwa kwamba hadhi ile tena inakuwa haipo. Hilo naliongelea vipi?
Asante, nashukuru.
Nafurahi kwamba naposikia hizi changamoto ambazo zilijitokeza, kwa sababu ndio mahala ambapo nami niseme kujifunza na kugundua kwamba kulikuwa kuna lipi ambalo lilikuwa limepungua. Lakini pia ni nafasi yangu ya kutolea maelezo. Kwanza niseme kwamba kuorganize event ya watu, kusafirisha watu 200, kuwasafirisha, kuwaweka sehemu moja, kuwaweka pale na kuwarudisha, usitegemee kwamba wote wataridhika kwa 100%.
Wataridhika.
Kwa hiyo narudia tena kusema hapa kwamba ilikuwa ni event yetu ya kwanza ya aina hii, kwa hiyo nilitegemea mapungufu na changamoto zitajitokeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitegemea. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mapungufu ambayo yalijitokeza na tunaendelea kujifunza kila siku. Lakini pia kwa event ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu milioni 3 na ushare, usitegemee kwamba wote watakuwa na mtizamo mmoja, kila mmoja atakuwa na mtizamo wake. Swala la kula ni kweli changamoto ilianzia hata wakati wa kusafiri, kuanzia kwenye train kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kwenda Mbeya, ilianzia changamoto pale.
Yeah. Kwenda Mbeya.
Lakini kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna makubaliano kati ya sisi na yule mtu wa huduma kwenye treni kwamba atoe huduma, alafu kama jinsi ambavyo uko taratibu wa serikali kwamba ata claim pesa yake atalipwa. Sasa tulikuwa tumekubaliana hivyo, lakini cha kushangaza ni kwamba watu wameshaanza safari, anakataa kutoa huduma, anasema mpaka alipo hela yake cash. Sasa hapo treni iko mbugani huko inachanja mwendo, hiyo pesa kesho atapewa saa ngapi? Kwa sasa ndio ikaanza negotiations pale na nini na nini, katafutwa pesa kokote ilikotafutwa, akatumiwa kwenye Tigo Pesa, basi ndio akaanza kutoa huduma. Lakini baada ya hapo alipoanza kutoa huduma watu walikula mpaka wakasaza. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo ilijitokeza. Lakini changamoto ya pili, watu walipokuwa kule Mbeya, tulivyokwenda ziwa gani pale ziwani, Matema Beach, tukafika tukakuta huduma ya chakula ilikuwa bado haijawa tayari. Tunafika tukakuta ndo anaanza kuandaa huduma, ndo anaanza kuandaa chakula. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya pili, na sisi pia tuliliona hilo na tukasema hapana, hii kwa kweli haikuwa sawa. Kwa watu wakakaa na njaa kwa muda mrefu, na hata kilivyoiva kile chakula bado wakakuta kwamba pia hakikuwa kingi kama jinsi ambavyo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo haya ni mapungufu ambayo tuliyaona. Lakini baada ya hapo sasa kuondokana na huo usumbufu tukasema you know what, ni bora kuwapa watu cash kusudi kila mmoja ajue kwamba anajitegemea vipi kula. Sababu kusema kuwahudumia watu 200 kunajitokeza changamoto kama hizo. Kwa hiyo baada ya hapo watu walitafutiwa cash ili waweze kujihudumia wenyewe. Kwa sasa unaweza ukakaa hoteli ya 500
Ndio hivyo sasa wanaenda kibanda umiza. Mtu anajua tayari ni mimi ni msanii mkubwa.
na sio kibanda umiza.
Kwa hiyo ina maana kwa nini hakwenda, kwa nini nisile pale pale nilipo, kwa hadhi yangu, alafu nitoke tena nje ya hoteli nikale huko.
Lakini shilingi 8,000 kwa mlo, kwa milo ya Kitanzania ni hela nyingi. Shilingi 8,000 unapata, huendi kwenye vibanda umiza. Shilingi 8,000 kwa sababu ilikuwa tulipiga hesabu ya shilingi 8,000 kwa mlo, ambapo ni katika hali ya kawaida ni mlo ambao ni mlo mzuri tu na unapata sehemu nzuri. Kwa hiyo sio kwamba ulienda kwa mlo mmoja.
Kwa hiyo 8,000 ilikuwa ni kwa mlo mmoja au ndo kwa milo yote mitatu?
No, kwa mlo mmoja shilingi 8,000 kwa kila mlo ndio tuwapigie hesabu. Kwa hiyo kama yupo ambaye hakuridhika na hilo, mimi niseme kwamba atuwie radhi, lakini ndio uwezo wetu ulifikia hapo, na tulijitahidi kadri ambavyo tulivyoweza kuona kuhakikisha kwamba tunahudumia kwa uwezo wote ambao tunakuwa nao. Lakini pia kama nilivyosema kwamba ni event ya kwanza, hata makusanyo yenyewe kutoka kwa wadhamini na nini hayakuwa kama jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia, ila mwaka huu tunakwenda tunaboresha, kwa sababu tunakwenda tunajifunza kila mapungufu ambayo tunayaona tunayaorodhesha na tuhakikisha kwamba mwaka huu hayatajitokeza, ama kama atajitokeza basi itakuwa ni kwa udogo sana.
Okay. Kwa hiyo ni moja hapo tu ya changamoto ambayo imetokea ambayo mtaifanyia kazi.
Yeah. Yes. Yeah.
Tuje katika swala zima hapo tusema kwamba mara nyingi inavyoonekana unakuta wasanii wakubwa, naamini kabisa kwamba ushirikiano unaweza ukawa mdogo sana wa kuja, kama vile ambavyo ulivyosema kwamba mpaka mtu akishapata tatizo ndo haraka anakuja. Wengi wao, japo wengine wanakuja mnakuwa nao. Na hii mikutano mmekuwa mkifanya mikutano pia, mara nyingi mnaita sana wasanii wakubwa ambao mnakuja mnakaa nao, lakini bado kuna wasanii wengi sana huko mitaani ambao nao wanatamani kuja kupata yale ambayo mnakuwa mnawaambia wale wakubwa. Je, nafasi yenu kwa hawa wasanii wachanga ambao wanaanza iko vipi? Ushirikishwaji wao katika shughuli zenu hizi, na pia huwa mnatoa semina zote kwa ajili ya masuala haya ya mambo ya filamu?
Mimi niseme kwamba katika kipindi ambacho ni tumeweka usawa ni kipindi hiki. Siku za nyuma ulikuwa hata filamu ukiangalia lazima kuna sura zile zile utakazoziona. Nitamuona fulani, nitamuona JB, nitamuona Mona Lisa, nitamuona huyu, ni zile zile zinazunguka. Lakini sasa hivi kila filamu unaoangalia kuna sura mpya. Kila tamthilia unaoangalia kuna sura mpya. Kwa hiyo tumejaribu kuweka hali ya usawa. Lakini sasa katika idadi ya watu milioni 4 huwezi kuwafikia wote, lazima kuna ambao utashindwa kuwafikia. Kwa hiyo tunafikia kwa awamu. Kwa hiyo tunapoandaa event Kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaipeleka katika shirikisho, then wale ndio wanatuletea watu. Kwamba wanatuletea watu gani, wana utaratibu ambao wamejiwekea kwamba labda safari hii tutafikia watu hawa hawa hawa, event ijayo tutafikia watu wengine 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 na kadhalika. Sasa wasanii wadogo kama hawajajiunga na vyama ambavyo viko chini ya shirikisho, ndio unakuta kwamba hizi nafasi haziwafikii.
Haziwafikii.
Na shirikisho pamoja na vyama vyake vimekuwa vinajitangaza sana, pamoja na faida za kujiunga katika shirikisho na vyama wamekuwa wanajitangaza, lakini kuna wengine wamekuwa na beza, wengine labda hawajui, labda hawaoni hizo faida, lakini ndio hizo faida kama hizo kwamba ukijiunga basi inapotokea nafasi kama hizi, mafunzo na nini, basi inakuwa ni rahisi kukumbukwa.
Okay. Labda ya mwisho kabisa, una kipi cha kuwaambia kwa ujumla wadau wa filamu na wasanii wote kwa ujumla?
Mimi ningependa niongelee swala la uwekezaji, na hii ni moja wapo eneo ambayo nasema kwamba tumekuwa tunakuwa kwamba sekta hii imekuwa inakuwa katika nyanja zote. Of course changamoto hazikosekani popote ambapo kuna ukuaji, changamoto pia hazikosekani, lakini katika uwekezaji imekuwa inakuwa sana. Nitatoa mfano wa wasambazaji wawili wakubwa ambao tuna takwimu zao za uwekezaji. Kwa mfano nikianza na Azam. Azam katika sekta ya filamu peke yake kwa mwaka 2021 wamewekeza shilingi bilioni 4 katika sekta ya filamu peke yake.
Okay.
Hii ni pamoja na kununua zile filamu, pamoja na kuwadhamini watu kwenda kufanya miradi na vitu kama hivyo, shilingi bilioni 4. Na hii ni ongezeko la shilingi bilioni 1 kutoka shilingi bilioni 3 ambayo walikuwa wamewekeza mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha kwamba wanaridhishwa na jinsi sekta ya filamu inavyoenda na ukuaji wake, na wana mchango mkubwa katika kukua kwake. Lakini nikija labda kwa wasambazaji wengine DSTV wamewekeza shilingi sio shilingi, dola milioni 3 waliwekeza 2020, lakini nadhani kwenye milioni 4 sasa 2021 kama niko sahihi. Kwa yaani makampuni makubwa ambayo yameamua kuwekeza, na ndicho kitu ambacho kwa siku zote mimi nimekuwa napigania kubadilisha mfumo. Huko nyuma hapa katikati ambako sekta hii imeyumba, mfumo ambao tulikuwa nao kwamba uwekezaji walikuwa watu ambao ni wasambazaji ni wale ambao wenye mitaji midogo. Unakuta mtu labda ana kibanda chake pale Kariakoo, anakuambia anamtafuta basi Sauda Mwilima, njoo mimi na milioni zangu 3 hizi au na milioni 1 nataka ukanitengenezee filamu kusudi wiki ijayo ingie sokoni. Nakupa milioni 1 hapo, si utamlipa JB shilingi ngapi, si utamlipa Ray shilingi ngapi, utengeneze filamu ndani ya wiki 2 inaingia sokoni. Kwa hapo ikajikuta kwamba hili soko linakuwa sekta hii inayumba. Na nikawa natamani kwamba tubadilishe mfumo, tufike mahala kwamba kuwe kuna angalau wawekezaji wa saizi ya kati, then tuende kwa wawekezaji ya juu. Kwa hawa wameshaanza kwamba angalau uwekezaji sasa ni mkubwa, unakuwa na shilingi za unakuwa na wazo lako, ama wale wanatangaza labda Azam, then unakwenda pale, ukishashinda ile nani yao ile ule utaratibu wao, wanakuambia leta budget, unapeleka budget yangu shilingi milioni 200, wanakupa milioni 200 hizi hapa, nenda kafanye kazi.
Utaratibu wao fanya kazi.
Yes. Na ndiko ambako mimi hata ukisikiliza interview zangu za nyuma nilikuwa natamani tuende huko, nikasema ndiko tunakuelekea. Kwa thanks God kwamba amesikiliza na mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea tufike huko, tumeshaanza kuingia huko. Sasa tunao wawili ambao wanakwenda kwa namna hiyo, tunahitaji kuwa na wengine wengi zaidi, na hiyo itabadilisha mfumo mzima wa usambazaji pamoja na masoko. Ndio tutafika mara kwamba tunasema kwamba katika sekta ya filamu Tanzania sasa tumepiga bao kwa 100%. Kwa sasa hivi tunajitahidi, tunakwenda kasi, lakini bado hatujafika kule ambako tunataka kufika.
Sawa dokta, mimi naamini tumekula madini mengi sana kwa siku ya leo. Yule ambaye basi atasema hakuelewa, basi huyo atakuwa hataki tu kuelewa.
Kabisa.
Atakuwa mkorofi tu, hataki kuelewa. Lakini naamini kabisa kwa kipindi chote hichi ambacho tumeanza mpaka sasa hivi tunamaliza kipindi chetu, ni mambo mengi sana ambayo umeongea yanahusiana na bodi ya filamu na waigizaji wote kwa ujumla.
Yeah.
Kikubwa zaidi tu tuendelee kutoa ushirikiano ili na nyinyi mpate nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kusimamia sekta hii ambayo kwa hakika imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, kila mwaka inakuwa na mpaka sasa tunaona jinsi gani ambavyo imekuwa. Kwa hiyo ushirikiano wenu pamoja na hawa ambao mnawaongoza uendelee kuimarika zaidi. Na mpenzi mtazamaji, hii ni Ongea na Sauda, na kwa siku ya leo tulipiga hodi Bodi ya Filamu Tanzania, ambapo tulikutana na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Ameweza kuongea mambo mengi sana sana sana.
Hata nikisema nianze kuyarudia basi kitakuwa kipindi kingine cha pili kabisa. Kikubwa zaidi kwa kwenu wasanii, endeleeni kutoa ushirikiano mkubwa zaidi katika bodi, na pia na nyinyi watazamaji wa filamu pia nao muwape ushirikiano hao wasanii, na ushirikiano basi kuendelea kutazama filamu zao, na kama kuuza basi na zinunuliwe, ili na wao wapate nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi nzuri ambayo itakuelimisha pia na kukuburudisha. Mimi naitwa Sauda Mwilima. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kuangalia vipindi vingine hapa hapa Mambo TV Swahili. Nasema kwa heri kwa sasa.